Eugene Wamalwa anapigia juzi, Eugene alilia akisema kwa interview ya kwamba anapigia Salasya simu achukui. Salasya anamwambia anatafuta, hana time ya udaku, anatafuta president ya nchi. Ukitaka kujua, na nilisema hapa ya kwamba kitu ilifanyika in 1992 between Oginga Odinga, Matiba na Moi ndiyo inaenda kufanyika. Hakuna chama ilikuwa strong kuliko Ford Kenya. Nini ilifanyika in 1992? Oginga alienda kivyake, Matiba kivyake na akaplantiwa Kibaki. Moi alishinda kidogo, watu wakasema wangeungana wangepata nini? Lakini Moi alibaki nini? Kwa kiti. So hii wave ya Ruto must go si wave kuliko ya 1992. Hii wave ijafikia ya Pentagon 2007. Hii yenyu. So sasa hii kama Salasya sasa toka Dab anataka president akanakimbia na gari 10. Ule Salasya juzi alipeana, alitoa payslip yake. Ni mtu wa kujaza mafuta kwa gari 10. Nani anamjazia? Juu Gachagua pia sasa hii hana pesa. Hata hiyo media nasikia anachukuliwa deni, akichukua mtu wake akichukua president analipa. Na Salasya anazunguka Kenya mzima. Kesho tena kwa hiyo kikundi yao, wacha niwaambie. Hata hii Matiang'i ambao mliona watu wamejaza wengi mpaka Wakisii sasa wanapigana sisi tukienda game ya Gor, wanaona ni kama sisi Wajaluo tunataka kuzuia hao kukuwa president. Wanapiga sisi bure na tulikuwa nao kwa ODM. My friend, state wanaweza kumobilizia watu. Siku Gachagua ata launch hiyo nini yake, hiyo kilaunch hiyo party yake. Government wanaweza simamia yeye atoe mpaka Wakikuyu wale wa Mpeketoni. Amwekee fuel hao wafuate nini wafike. Yenye Gachagua akienda kwa negotiation na Kalonzo anasema hapana, picha ya watu wangu ndio hao. Uoni vile walikuwa wengi? Uoni? Lazima mtu wangu ndiye akuwe president. Siku Kalonzo pia wakilaunch hiyo Wiper yake, Wakamba wote mpaka wale wako Mombasa wapi mpaka Luoni watajaa hapo. Si Matiang'i kila Mkisii alitoka Nairobi. Wote hata ule hapa nilipata alikuwa anaenda. Sijui nani alimlipia fare. Naona? Sasa hii Matiang'i ako na kichwa gumu sana akisema watu wake wako wapi? Wako nyuma yake. Siku Eugene Wamalwa pia ata launch party yake, pia itajaa hivi, Wabukusu wote watakuwa hapo. Then sasa watu wakikuwa kwa meza, kila mtu anakuwa na kiburi ya kwamba mimi ndio niko na watu wengi. Basi sasa zile wakisema eti Kalonzo asimami, Kalonzo atafanya nini? Atatoroka na Wakamba wake. Wakisema natembea na nini Gadabi simami, Eugene atafanya nini? Nani atampea pesa ya kukampeni? So my friend, ule mtu angetoa William Ruto, si hawa kikundi yao udaku. Ni wale tu wale mmedharau. Ule mtu mliita mganga, mchawi, mtu wa standawili, mgoroki. Ndio wako na mawe ya kutoa Ruto. Hao wengine yote nyinyi hakuna mali mtaenda. Na mimi nataka niwaambie bure. Hii tribe ambayo mlikuwa mnatuambia Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z iko Gen Z ya Raila ambayo ni wengi zaidi. Ndio walikuwa kwa maandamano ya kwanza, wale watu waliingia parliament ilikuwa Gen Z ya Raila. Wakati Raila Odinga aligusa tu Uhuru hivi, pap. Gen Z ya Raila aliona, walijikanyaga tu Ruto hivi, aliona alisalamia na Ruto hivi. Gen Z ya Raila ambao ni kichwa ngumu kutoka hapa Mathare, Oroma, Korogocho, Kibra, waliona oh, baba amesalamiana na huyu Zakayo. Wacha sisi turudi nyuma. Siku tuliwacha Gen Z Brown kutoka hapa Thika Road, walirudi kwa kiwanja. Walirudi. Juu ukiangalia wale waliingia parliament, angalia mtu yote brown na meno ya yellow, uangalie parliament, hakuna. Ilikuwa watu nyeusi wote ndio walikuwa pale. So my friend, nataka niwaambie hii mambo yote ambayo mnapanga au nini nini, angalieni Migori juzi sisi, mimi nilikuwa na president huko Migori. Bwana, ukiangalia mradi ambayo Ruto anafanya huko Nyanza, huko kwetu Migori, Nyanza. Na uangalie wakati tulisupport Uhuru Kenyatta kanona mpaka masikio. Hakuna kitu alitupea. Sasa Ruto kwetu huko mradi inafanywa huko, soko zimefunguliwa, shule imejengwa pale University Rongo, amepeana mpaka buses. Ukienda huko Nyatike, uende Uriri, uingie Awendo, uende mpaka Migori huko Sibania. Ruto amefanya nini? Alafu mnatuambia eti tuache Ruto tukuje tujoin nyinyi. Kama wakati tulikuwa na nyinyi hamkutupea kitu ya maana, tuache huyu mtu wetu huyu ambaye alitusaidia 2007. My friend, sisi bora Odinga kuna Ruto, sisi kwa kazi itakuwa ni Wakenya wapige kura, halafu sisi tulinde hiyo kuu. Ama namna gani? Na mimi nikimalizia nikiongea hii story ya juzi ya MP wetu wa Ng'ondo Were ambayo Mwenyezi Mungu alimpenda sana kuliko vile sisi tulimpenda. Akakubali achukuliwe na aende. Sio poa kuua mtu yeyote, kuwe mbunge, kuwe mtu raia mdogo, hafai kuenda kwa hiyo njia.
But mimi nasema ya kwamba kama ukweli, bado narudia hii kitu nilisema, kama ukweli ya kwamba ni bodyguard wake na driver walijua nini inafanyika, then mimi siwezi laumu hao bodyguards. Inafaa ikuwe lesson kwa viongozi wetu na kwa viongozi wetu ya kwamba bodyguard ni mtu ule mtu analinda maisha yako na bibi yako. Watu wawili ambao wanafaa ufai kucheza nao